Yes, siku nyingine tena Jumamosi, mwana Afrika Mashariki ambayo unaisikiliza Bongo Flava Top 20 na hii ni BACKSTAGE. Wakati mwingine tena niko na mtu mwingine tena, niko na jamaa ambaye ni mzaliwa wa Agosti 13, Farid Kubanda, mtu ambaye kwa muda mrefu sana amekuwa akisema kwamba anahitaji kuwekewa mnara pale Mwanza kama mmoja wa watu ambao wanaiwakilisha sana Mwanza katika ramani ya muziki wa Tanzania, na ni kweli kile ambacho amekuwa anakisema ndicho ambacho amekuwa anakifanya. Najua wengi tumeijua Mwanza, wengi tumeisikia Mwanza kwenye muziki wetu kutokana na Fid Q, kwa sababu ni mmoja wa watu pia wa mwanzo mwanzo sana kutoka Mwanza na kuiwakilisha vizuri Bongo Flava. Sasa hivi tupo naye hapa kwenye BACKSTAGE, wakati ambao kuna upepo ambao ulimpitia na nadhani ni experience mpya pia ameipata ambayo hajawahi kuipata ya kupokea mitusi, kupokea nini. Watu wengi wamesema kuhusiana na Fid Q baada ya kutoa ngoma mbili, lakini leo tutaongea zaidi kwenye muziki na baadaye kidogo tutagusia endapo itabidi kufanya hivyo. Faridi, mambo vipi?
Eh bana, fresh kabisa, inakuwaje?
Eh bana, fresh sana. Faridi, karibu na tuanze kwanza na ngoma zako mbili. Umetoa Fresh, ukatoa Ulimi Mbili. Kabla ya hapo ulitoa ngoma mbili tena the same. Na kwanza ulitoa Sumu, alafu ukatoa pia Roho. Ni Roho eh?
Yes, Roho.
Yeah, Uko na Christian Bella.
Yeah.
Ukaipush zaidi Roho ambayo ulitolea video kwanza, ukaiacha Sumu. Sijui nini kilitokea kwa sababu niliipenda zaidi Sumu. Alafu sasa hivi nimeona pia umetoa Fresh, ukaitolea video, alafu mimi nimeipenda zaidi Ulimi Mbili Ambayo hujaitolea video.
Ambayo sijatolea video.
Ni nini ambacho kinatokea? Kwa nini huwa unatoa ngoma mbili mbili alafu utoi kivipaumbele kwa
Video ambayo wewe mara nyingi unaamini kali, sio?
Kwa nini hutoi vipaumbele sawa kwa ngoma zako mbili?
Oh, swali lako la msingi, naomba tu nikukumbushe kitu kimoja. Ukiona ngoma sijaifanyia video, jua ni kwamba hiyo ni audio ambayo kwa mtu ambaye anasikiliza vizuri ataipenda right away akisikiliza. Ndio maana huwa napanga matokeo kabisa kwamba hii inabidi ije na video ili uielewe haraka. Hii kama wewe ni msikilizaji utasikia na utaelewa. Sijui umeelewa vizuri. Na formula zangu najua vitu ninavyofanya. Umeelewa vizuri. Sasa safari hii Fresh ilikuwa ni idea mpya. Nilikaa najisikia fresh, nikasema naandika kitu fresh, hopefully kitapokelewa na watu fresh. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nikasema kwamba hata katika Fresh kufuatilia vizuri sijaandika Kifid Q. Ile mistari yangu sijui na kuburuza kama mchanga chini ya kanda mbili. Hamna vitu vile mule. Mule kuna vitu tu kwamba sijui niko Zanzibar, nashikaji kama Wadada, Hastina, Hard, Ataki hii barida, Trap to me or Ladida, Slick Rick. So Trap to me or Ladida, Ladida na Trap to me hizo ni nyimbo za Slick Rick. Yule Ladida, we likes to party. Ana ngoma yake inaitwa Trap to Me. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo yani basically ni kama ngoma fulani ambayo ina maflavor tu. Umeelewa vizuri, lakini mimi naita, unajua watu wanafanya muziki wanaita feel good music. Lakini mimi nitaka nitengeneze feel good music lakini iko na positive vibe, yani unakuwa unajisikia fresh, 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 fresh. Lakini kuitoa kama audio ile ni Fid Q mpya. Kuna sehemu nimeimba mule kama sijui fresh kama baga, fresh kama Prince of Bel-Air. Lazima niwaekee watu katika video waone the whole vision. Exactly. Kwamba nakuwa na vitu vyangu naona kabisa kwamba hapa hawezi kunielewa mpaka nafanya video, wataona kwenye video wataelewa. Hii inaweza kaenda kama audio kwa mtu ambaye anasikiliza kweli muziki, atapenda zaidi ya audio pengine.
Okay, nikisikiliza Ulimi Mbili umeyazungumza mapenzi in a way kwamba mtu akielewa ile ngoma utakuwa ni mwanzo wa kuyachukia mapenzi na kuelewa changamoto mpya ndani ya mapenzi. Lakini kwa lugha ambayo pengine sasa hivi watu wanasema kwenye biashara ilipi, wakati Fid Q ametoa hizi ngoma na unaona zina trend and all that. Ni nini, kwa nini still unasimamia kuwa old school? I can call it like that.
Actually lugha hata sio old school. Ni vile tu marapa wengi wa new school, wengi, I'm sorry to say this, lakini wengi hawajui kuandika. Sijui umeelewa vizuri. Kwa sababu mwisho wa siku utapiga styles. Style ni kama trend, zinakuja na kuondoka. Zinakuja fashion za kuchana majinzi, inaondoka jinsi inabidi iwe imenyoka haijachanwa. Itaondoka itakuja inabidi watu wanavaa jinsi baggy. Tulikuwa tunavaa baggy jeans kabla tujaanza kuvaa skinny jeans. Alafu zilivyokuja skinny jeans zikaja na kuchanwa baadaye. Hizi ni fashion zinakuja na kuondoka. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo lakini neno lenye uzima linaishi. Kwa hiyo unapoandika mistari ukaweka maneno ambayo yenye uzima, ngoma lazima iishi muda mrefu. Ndio maana mpaka leo bado na perform ngoma kama fidq.com. Fidq.com ni ngoma ambayo na miaka 15. I'm a professional, nimetoa 2009, lakini ni rekodi 2008. Ukiingia katika YouTube utaona pale. Unaposema 2009, 2008 unaongelea miaka 10 na ngapi hiyo? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo miaka 9 labda au 8. Sasa ngoma za hivyo zina sound kama za jana ni kwa sababu ya maandishi.
Okay.
Watu watakwambia, "Oh, tunasikiliza tuelewi." Wanasikiliza na wanaelewa vizuri. It's just that hawawezi wao kufanya hivyo. Kwa hiyo inabidi wapakazie kwamba watu hawapendi kusikiliza. Neno zima linaishi. Mtu anasikiliza, anapenda na anadumu nalo.
Sumu ulitolea video baadaye. Ulimi mbili unasemaje kuhusiana na video?
Of course video Ulimi Mbili ndio video ambayo inakuja.
Oh.
So watu inabidi wawe on the lookout. Na kwa nini nilichelewa kutoa video ya Sumu? Nilichelewa kutoa video ya Sumu ili kuipa nafasi roho. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo video ya Sumu ilivyokuja, haya masuala ya juzi umeona watu wote wananiquote mimi saizi kwamba hawaamini kwenye kundi Diamond au Kiba wawili, wanachoamini kumshusha mmoja ili mmoja awe dili. Sasa hivi ndo wameona. Umeelewa vizuri. Baada ya haya mambo yaliyotokea, kwa kuamini kwamba upande ule mwingine anaonekana ni mtu ambaye ana udambu dambu mwingi. Kwa hiyo bora wampe nguvu huyu. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo vile ndio vitu ambavyo tunaongelea sisi katika Sumu.
Okay.
Umeelewa vizuri. Exactly.
Fid Q, to me, nilimsikia Majani akisema kwamba wewe ni rapper namba 1 duniani kwa upande wake, na baadaye ilikuwa ni issue ambayo pengine wengine waliona why, kwa sababu tumezoea kile ambacho tumekizoea, tumepokea ikiwa kitu ni international, basi ikiwa nje ya Tanzania tunaamini kitu kikubwa. Majani alisema ni baada ya kukusikiliza sana. Sijawahi kuongea na wewe kuhusiana na hii issue. Unaamini wewe inaweza una hiyo imani moyoni mwako kwamba unaweza ukawa ni rapper namba 1 duniani?
Mwenye hiyo kauli ya Fid Q rapper namba moja duniani ni Majani. Majani ni nani? Majani ni godfather wa Bongo Flava na Bongo Hip Hop in general. Kwa maana ya kwamba 90% ya wasanii waliosogeza huu muziki mpaka ulipofika hapa wote wakuwa wametoka kwake yeye. Kwa hiyo anabakia kuwa godfather wa Bongo Flava na Bongo Hip Hop in general. Yeye kaamua kwamba Fid Q ndo rapper namba moja duniani ni kwa sababu ya research ambayo amefanya yeye kama producer. Majani ni mtu ambaye anasikiza wasanii wengi. Kwanza yeye ndo zamani alikuwa ananipa mimi album za watu wote. Alikuwa ananipa album za kina Nas, album za kina J Cole, na yeye ndo alikuwa ananipa. Oh, Fid, kuna album mpya Nas hapa, inabidi uchukue usikilize. Yaani yeye ndo waga ana album mpya siku zote na waga ananipa mimi hizo albums. Nimefanya naye nyimbo mpya katika hii album yangu ya tatu ambayo ni Kitaolojia, ambayo moja ya nyimbo zilizotoka
Ambao umetuahidi sana na haijaja.
Exactly. Sasa nimefanya naye nyimbo kama sita. Nilivyoanza kuwa nafanya naye hii album, jinsi ambavyo nilivyokuwa progressive na process zote za production na kila kitu, na jinsi ambavyo nimekuwa nikiflow, imembadilishia mtazamo, ikampelekea na huu mtazamo wake wote ulibadilika nilivyokuja kurekodi ngoma moja inaitwa Mvua. Yes. Jinsi ambavyo nilivyokuwa nimeiandaa na jinsi ambavyo naenda kuflow. Majani alisikiza ile ngoma, alinirekodi afa akaniacha nikaondoka. Sasa akaamua usiku kuimix. Sasa unajua unapokuwa una mix unakuwa una rewind rewind hapa sehemu neno moja ile una rewind unarudia, una kupanga ku balance vitu vi sound poa. Sasa ataka kufanya vile akajikuta sasa ananizingatia ninachosema ni nini. Alivyozingatia pale anasema kwamba ilimsababisha arudi tena nyuma sasa kuanza kusikiza kazi nyingine ambazo tumerekodi nyingine nyingine. Mara nyingi waga anarekodi anapenda tu flow. Waga zingatia naongea kuhusu nini. Akasema ni concentrate na huyu jamaa anasema kuhusu nini. Akagundua kwamba sio tu kama mimi najua kuflow au na flow kama mimi sound kama mtu yeyote. Pia na uandishi wa tofauti, uandishi wangu, punch zangu ziko tofauti, metaphors, kila kitu tofauti, hazifanani na mtu kama sijui labda nimepita kwa huyu au huyu. Hicho ndio alichogundua yeye kama yeye. Kwa hiyo kama mtu huyu mwenye uwezo huo kaamua hivyo, mimi siwezi kumkatalia maono yake. Yale ni maono yake, lakini nabakia katika kitu kimoja. Kuna kitabu nasoma kinaitwa The Four Agreements, kinasema kwamba mtu akusifia usichukulie personal, kama ambavyo mtu akikuponda hupaswi kuchukulia personal. Kwa ukiniponda mimi sichukulii personal, ukinisifia sichukulii personal. Kwa maana kwamba sitaki iende kichwani.
Okay.
Na tangu alivyosema vile ilikuwa challenge kubwa sana nikifanya naye session studio, kwa sababu inabidi sasa kila kitu nakuwa na, yani ikawa inaniumiza kichwa na nivuruga.
Kwamba nafanya kazi na mtu ambaye ananiamini namba 1.
Kaniwekea bondi. Sijui umeelewa vizuri. Nimwambia Majani kwamba umekosea sana kutoa hii kauli kwa sababu inanivuruga kichwa.
Okay.
Sijaipenda.
Okay.
Akabaki anacheka tu.
Okay, Fid Q, juzi tumeona kwamba Diamond katumia hip hop kuleta hizi amsha amsha ambazo zipo sasa hivi zinazoendelea. Kaitumia hip hop ambayo ndio msingi wa mziki wa Tanzania. Tulianza na hip hop, haikuwepo watu wa kuimba, wakaja wanaitwa Banapoa baadaye ilikuwa, lakini wame take over. Kwa nini wana hip hop mnashindwa kuleta hii amsha amsha, yani kutumia huu mziki wenu? Diamond ametumia na amefanikiwa kuleta hichi kinachoendelea. Why? Nini mnakwama wapi?
Imekuwa amsha amsha kwa sababu kaongea story ya vitu ambavyo, kaongea kuhusiana na vitu ambavyo watu wanajua.
Nyinyi mnashindwa kuongea watu wanavyojua?
Pengine watu hawajui mengi kuhusiana na sisi. Yule maisha yake yamekuwa transparent kwa muda mrefu kidogo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kaenda kuongea vitu ambavyo watu wanajua. Hamna mtu ambaye hajui kama yule ana shida na Alikiba. Hamna mtu ambaye hajui kama Kuna Hamisa yuko mtaani anadai kwamba ana mtoto wa Diamond. Even hizi ni story ambazo ziko out there. Watu wanajua. Kwa hiyo alivyoziweka katika mziki imekuwa easy kwa watu kurelate. Mwisho wa siku unajua wana hip hop wengi wanashindwa kufikisha vitu vyao kwa sababu wanaongea vitu ambavyo watu hawawezi kurelate navyo. Kwa mfano, unakuta mtu anaandika katika mstari kwamba labda anakuburuza kama pheromone sijui nini. Mama anayeuza vitumbua Temeke au Kigogo au hata Msasani hamjui pheromone ni nani.
Unafanya hivyo wewe? Why unafanya hivyo na unajua hailipi?
Na sio kama hailipi, just because hawaelewi haimaanishi kwamba hailipi.
Okay.
Wapo wanaoelewa. Isipokuwa tu wanakuwa labda hawako supportive enough kwa kuonekana katika mitandao wakiongelea au nini. Kila kitu kina watu wake. Lakini unaowalenga ni watu gani? Je, ni kundi kubwa la watu au dogo? Sijui umeelewa vizuri. Hiyo ndo hasara. Lakini unajua wana hip hop wengi, tatizo ni moja tu nikwambie, na naomba wana hip hop wote wanisikie, na sidhani kama na mpango wa kurudia hii kauli. Wana hip hop wengi wanafeli kufikisha muziki mbele kwa sababu wanafanya muziki kwa ajili ya wana hip hop wenzao, hawafanyi kwa ajili ya jamii. Kwa maana ipi? Kwa maana ya unakuta ngoma nyingi zimejaa mimi ni mkali, natisha, mistari yangu mikali iko hivi, mistari yako wewe ni mkali, na hizi stanza anavyozipanga sijui haya mambo haumuuzii mtu. Ongea na mtu katika lugha yake, piga naye story, mfahamishe kuhusiana na ukimwi ni hatari, ongea naye kuhusiana na mapenzi, mfahamishe kuhusiana na wizi haufai, ongea vitu vyake. Masuala ya muziki na nini, mimi ni mkali, stanza anavyozipanga, mistari sijui sanjari nini, mavina mwanzo na nini. Haya ni kama mtu unakuwa mwalimu, unajaribu kuwafundisha wenzako. Katika album fanya ngoma hivyo moja ili imemisiwa kusikiliza jinsi ambavyo umeiva kiualimu, lakini usinganize wananchi pia wao wameingia katika darasa lako la wewe kuwaelimisha wewe ni mkali kiasi gani.
Okay, naomba ni kutoe nje kidogo ya hizi issues. Nataka kuzungumza zaidi kuhusiana na mziki wako. Nikurudishe nyuma kidogo, Agosti 13, ngoma yako ambayo ulifanya na Juma Nature. Nadhani ilikuwa ndio ngoma ya kwanza kuanza huu mfumo wa kutoa ngoma kila Agosti 13, sio?
Yeah.
Kuna mistari ambao umeisema kule na hujawahi kuizungumzia kiuhalisia kuhusiana na FID Q. Pengine hatujui. Ulisema sijui nini nini, Dingi haonekani nyumbani, majukumu yote mamangu. Nini kilitokea kwenye familia ya FID Q?
Well, kilichotokea ni kwamba kwanza nilibahatika kupata familia ambayo ina mzee ambaye ana kazi nzuri na ana uwezo na mama pia. Sijui nini kilitokea, lakini mzee wangu alipata mwanamke mwingine, akaamua kuachana, akaondoka tu na hakurudi tena, akaenda kuendelea na familia yake nyingine. Kwa hiyo nimeona na kujifunza mengi kwa kujiongeza kivyangu, kwa maana ya kwamba mama yangu ni aina mwanamke ambaye siku zote aliendelea kuiacha hiyo siri ibakie baina yake yeye na mzazi mwenzake. Hakuwahi kumuongelea vibaya yule mzee. Hakuwahi kusema kwamba labda mzee wako mshenzi hafai, sijui nini, achana naye. So nikimuulizia ananiambia likizo hii nitakuelekeza alipo, utaenda kumcheki. Likizo hii nitakuelekeza ulipo, utaenda kumcheki. Basi mimi nilijua wazazi wangu wameachana nilivyokuwa nimemaliza darasa 7 naingia form 1, nimemforce mamangu tuende kwa sababu siku moja mtihani wa katikati tuliombwa tupeleke baba zetu shule. Umeelewa vizuri? Shule darasa langu zima limeleta baba zao, kasoro mimi alikuja mama kuniwakilisha. Nilimchenjia mama darasani. Namwambia babangu uko wapi? Mwalimu mkuu akaniita, Faidi, naomba uje ofisini. Baba yako yuko busy, kwa hiyo kamtuma mama aje awakilishe. Kwa hiyo naomba uelewe, mimi kama mwalimu nimeelewa.
Okay.
Rudi haraka tena ukiwa na tabasamu. Siku hiyo ndo nijifunza tabasamu la uongo, by the way.
Okay. Okay.
Yaani tabasamu la uongo ni kwamba niko na hasira nataka kulia, alafu niliambiwa natakiwa nirudi darasani na smile.
Nitabasamu.
Yes. Na uhakika kabisa siku hiyo ndo nijifunza tabasamu la uongo likoje. Nililiweka nikarudi nao darasani, lakini nilikuwa nina uchungu sana ndani, yani I was actually burning inside. Umeelewa? Nimerudi darasani lakini mama akawa amenielewa kwamba huyu jamaa anataka amuone babake.
Mahusiano yako na baba yakoje sasa hivi?
Nisikilize sasa. Kwa hiyo tulivyorudi nyumbani tumefunga shule, akaniegea mapene, yani hela, akanigea na ramani, babako yuko huku. Mimi nikala basi nikaelekea, akanigea hela ya nini ya usafiri, ya hoteli, just in case ningemkosa, na hela ya kurudi na ya kula, kila kitu. Nikaenda nikafanikiwa kumpata. Katika story na mzee wangu ndo ananiambia kwamba da, sijui ilikuwaje kwaje mpaka mimi nikaachana na mama. I was like, wait, umeachana naye? Akaniambia, ah, ina maana hujui? Nikamwambia sijui. Ndo jamaa akaanza kunihadisia.
Damn man, tuachane na hiyo stories, like imechukua nani feelings fulani hivi. Though hope mko vizuri na baba sasa hivi.
Of course tuko vizuri na baba kwa sababu yani technically inabidi uwe naye vizuri kutokana na kwamba cha kwanza wewe umetokana na yeye.
Okay.
Kiingereza tunasema kwamba you are his seed. Cha pili, kuchukia kwa kile ambacho kimetokea kinakupelekea wewe upitie mstari ule ule.
Na wewe uwe baba vile vile. Umeelewa vizuri? Yaani ili kutoka nayo draw inabidi uelewane naye. Hizi ni masuala ya nature na vilivyomo. Na laws of attractions na vilivyomo. Inakulazimu umpende kwa sababu ni babako na umuelewe ili wewe usipite katika njia hizo hizo.
Unasoma vitabu vingapi kwa siku, Fid Q? Yaani interview yangu na wewe is like ni kitu tofauti zaidi ya msanii.
Niwe mwazi tu, siku hizi kama nimekuwa mvivu kidogo, digital good time imeharibu. Sometimes unaingia zako unasoma kitabu kwenye internet, zinaanza kuibuka habari nzito nzito ambazo zinakuvutia zaidi.
Amazon huko.
Sijui umeelewa vizuri. Snoop Dogg kaonekana yuko juu ya meza anacheza na nani. Yaani naonea huruma sana watoto wa kizazi hiki. You can imagine mtu anatoka mapumziko akutana na story ya Alikiba akatoa fresh remix. Itamvuruga kabisa kwenda kuzingatia somo la hesabu ambalo linafuatia baada hapo. Yaani sijui wanafanyaje, lakini naonea huruma sana. Kwa sababu mimi ni product ya analog. Unafunga safari, unakaa Mwenge, unafunga safari mpaka Temeke. Sometimes kwa mguu kuna kumcheki mshikaji wako mcheze game. Alafu hujampigia simu kujua kama yupo yupo, lakini utamkuta. Sababu mlikubaliana hivyo Ijumaa wakati mnatoka shule. Sijui sasa siku hizi watoto siku hizi wanapigana na simu kabisa tena kwenye video call. Oi, ona hii game wewe. Sanuka wewe, kula basi faster, dondoka hapa. Yaani kila kitu sijui itakuwaje.
Okay, Farid, nataka unielezee vizuri. Unamfahamu Diamond alikuwa ni mtu mkubwa. Nilikusikia ukizungumza kwa millardayo.com ukasema kwamba ulisikia ile ngoma kwa mara ya kwanza na ukasikia kabisa inafanyiwa final na kila kitu ulisikia na ukasikia yale maneno ambayo yanaenda direct kwa Alikiba na ulijua watu wawili kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yao. Kwa nini hukumshauri ayaondoe yale maneno?
Kwanza kitu kimoja ambacho unatakiwa ujue, kitu kimoja unachotakiwa ujue. Mimi nilienda kukutana naye nikiwa sina picha kabisa ya Diamond ana shida na Alikiba, kutokana na kwamba hiyo picha ilikuwa ishafutika
Imefutika kivipi?
kichwani kwangu.
Okay.
Kumbuka kwamba mimi ni mtu wa hip hop, sijui chochote kuhusu Bongo Flava.
Nah.
Yaani naomba ujue hilo swala.
Hold on, hold on. Hii ni line ambao washasema wana hip hop wengi sana kwamba sijui nini kuhusu Bongo Flava. Ushawahi kuisema pia wewe?
Hii line mara nyingi
Hujui? Means hujui vipi na kwenye unaona kwenye mitandao?
yani tena kwa nadra, kwa sababu sio vitu vyangu. Mimi na watu ambao nawafollow wengine kabisa na vitu vyangu vingine kabisa. Sijui umenielewa vizuri.
Hujawafollow Diamond na Alikiba?
Sidhani, inabidi ni double check tena. Umenielewa? Sasa kwa hiyo sijui vitu vingi.
Okay.
Kwa mfano, hivyo pigo ile mama sijui nini usinifananishe na Cinderella. I swear to God, mimi nilijua namaanisha kwamba usinifananishe na mtoto wa kike.
Hufahamu ngoma iliyomtoa Alikiba Cinderella?
Sasa ndo ngoma imetoka, mtu mmoja ananiambia, Fid, kwa nini umeenda kumruhusu jamaa kamchana jamaa? Kamchana jamaa kivipi? Ndo ananiambia unajua kile kibao cha Cinderella cha jamaa, ndo ika click kichwani kwangu. Sijui umeelewa vizuri. Yaani haikuwa kichwani kwangu kwamba anavyomaanisha vile anamaanisha anamdiss jamaa. Ndio nikawaambia watu kwamba mimi ni bingwa kuficha white. Kuficha white kwa maana ya mchezo wa pool table. Ukimfichia mtu white ndio unashinda ile white ball. Sasa kuficha white katika mstari kwamba unampiga mtu na mstari unamwambia kwamba sijui mjinga utashangaa kumuona Martin Kadinda, afu unaendelea na shughuli zako. Unakuwa umefichia tu pale white, labda na maana yako nyingine, sio kutaja jina au nini na vitu kama hizo. Mimi najionaga bingwa. Mimi nilifichwa katika hiyo ya Cinderella. Sikuamini kabisa kilichotokea. Lakini sasa as far as creativity is concerned, na mtu kajaribu kuexpress struggle zake ambazo anapitia katika maisha yake kila siku, hata kama ningejua, yes, nakatumia hip hop, hata kama ningejua, sidhani kama ningeweza kumkataza, kwa sababu katika hip hop ukishashirikiana na mtu kufuta mstari wake ni disrespect.
Yeah. Na kutumia hip hop pia.
Ndio maana kuna ngoma inaitwa Control ya Big Sean, kamshikisha Kendrick Lamar na wengineo. Kendrick alipiga verse mule kamchana mpaka Big Sean mwenyewe. Lakini ngoma ilibidi itoke na maadui mpaka leo hawana story, na ile ngoma ilibidi itolewe ndani ya album. Hip hop ndio iko hivyo. Madam tumekubali kama tufanye ngoma, niache mimi niwakilishe hisia zangu. Kama hujazipenda utaachana nazo.
Okay, mmeongea chochote na Alikiba baada ya hiyo issue?
Hey, kiukweli sijawasikia kabisa, na nilitarajia kama wangeweza kunigusa nikawapa mdundo. Kwa sababu you can imagine kama angeweza kuchukua mdundo ingekuwaje? Apige hata 8 bars tu.
Yeah.
Amchane yule bana, labda sikiza we domo nakupa ili somo sijui. Ingekuwa shida mtani.